Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, together we can. Karibu tena katika darasa letu ambapo leo tunaenda kujifunza jinsi ya kumsaidia mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Yes, hauwezi kuwa fundi mzuri kama hauwezi kumsaidia mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Sifa ya fundi mzuri lazima awe mwokozi wa mwenzake. Endapo upo katika sehemu ya kazi, imetokea dharura, mwenzako amepigwa shoti, hizi ndio njia muhimu ambazo unatakiwa kufahamu ili kuokoa maisha ya mwenzako. Tumeelewana sijui? Nikwambie tu kwa wewe ambaye haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu ni hizo hapo chini, ni cheki muda wowote, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Shoti zipo za aina nyingi sana. Kuna watu wanapigwa shoti kwa kushika waya, kwa kushika face, sawa. Lakini kitu ambacho nakizungumzia hapa ni shoti nyingine ya in general, yaani shoti kwa ujumla, yaani mtu yoyote atakayepigwa na shoti ya umeme unatakiwa ufanye njia hii hapa kuokoa maisha yake. Kwanza kabisa, mtu anaposhika umeme na umeme unapokuwa uko on, sawa, hautakiwi kuushika kwa mkono wako, yani kumshika kwa mikono yako kwa kumtoa yule mtu kwenye shoti. Ukifanya hivyo, maana yake yeye pamoja na wewe ambaye umeenda kumwokoa mtapigwa na shoti wote, sawa. Unachotakiwa kufanya, umeme ni conductor. Conductor ni kitu chochote ambacho kinapitisha umeme, sawa. Maana yake ni nini? Maana yake wewe ndani yako kuna damu, sawa. Damu ni conductor. Conductor ni kitu chochote ambacho kinapitisha umeme na ndani yako wewe kuna damu. Kwa hiyo unapoenda kumshika mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, ukimshika tu kwa mkono, maana yake na wewe utafanyaje? Utapigwa na shoti. Tunatakiwa tutumie vitu ambavyo havipitishi umeme kumtoa yule mtu ambaye amenaswa na shoti ya umeme. Vitu ambavyo havipitishi umeme ni kwa mfano mti ukiwa mkavu. Mti ukiwa mkavu hauwezi kupitisha umeme. Plastiki ambayo haina majimaji, yani plastiki ambayo ipo kavu, ukimsukuma nayo utamtoa pale katika shoti. Au unatakiwa uwe na gloves. Gloves ambazo zipo safe kabisa, ambazo nayo ni plastiki. Kuna gloves za aina nyingi sana. Kuna gloves ukimgusa mtu nayo inakupiga shoti. Kwa hiyo vaa gloves ambazo zina plastiki mzuri ambazo hazipitishi umeme ili kumweza kumwokoa yule mtu aliyopigwa na shoti. Alafu unaanza kumpa first aid. Hapa ndipo watu wengi wanajiita mafundi lakini hawawezi jinsi ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme. Njia rahisi sana na ndio njia nitawafundisheni hii leo, mnaonitazama, njia hii hapa. Sawa. Najua watu wengi mpo katika group yangu. Kuna kitu kimoja kinaitwa kiss, umeona? Lakini panapotokea shoti, panapotokea ajali ya shoti, mtu akipigwa na shoti ya umeme, maana yake utatumia mdomo wako kumuingizia hewa mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, sawa? Hewa kutoka kwenye mdomo wako kwenda kwenye mtu ambaye amepata na ajali ya umeme. Maana yake ni nini sasa? Huyu mtu sasa atakuwa hayupo na fahamu, yani fahamu haipo kabisa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba huu mdomo unatakiwa uubinue hivi kama hivyo mnavyoona. Umeshaona? Ukishaubinua hivyo, huyo mtu ambaye amepatwa na ajali ya umeme unatakiwa umpulizie hewa inayotoka kwenye mdomo wako yule mtu ambaye amepatwa na ajali ya umeme. Hiyo tunaitwa mouth to mouth, yani mdomo kwa mdomo. Ndio njia namba moja nzuri kweli kweli, na ndio njia ambayo nawafundisheni leo, ndio hiyo hiyo. Ni njia ambayo itamwokoa mwenzako ndani ya dakika 2 tu. Endapo tu utamfanyia hivyo, ndani ya dakika 2 tu atazinduka vizuri kabisa. Njia ya mdomo kwa mdomo, sawa.
Kisi mnapiga kwa wapenzi wenu, lakini kwa upande wa ajali msije mkafanya kitendo hicho, kwa sababu utapoteza maisha yako. Sawa. Unafungua mdomo, unampulizia hewa sio chini ya mara 10, mpulizie mpaka atakapoamka. Hilo ndio darasa letu la leo, jinsi ya kumwokoa mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Usisahau kusubscribe darasa la hili la Odessa Electrical Installation katika channel hii ya Odessa Electrical Installation. Na pia wewe ambaye haujajiunga na group langu la WhatsApp, utanicheki. Ni gharama nafuu sana naunga kwenye hilo group kwa sababu kuna madini mbalimbali. Hapa tunafundishana short, lakini huko kwenye group ndo kuna vitu vinavyohusiana na umeme vingi sana. Kwa hiyo wewe ambaye ni fundi pia na ambaye ni mwanafunzi, vitakujenga kujenga kila siku kwa kutumia hizo tutorial. So na pia usisahau kwamba kuna tutorial ambazo naziuza zinazohusiana na connection mbalimbali, maybe labda kufunga jinsi ya change over switch, diagram zake, muona procedure zake, vitu kede kede, nisimalize utamu mwingi. Lakini kwa wewe ambaye uko serious na kuhitaji tutorial hizo, tutorial yote ya kufunga kitu chochote, labda either change over switch au nataka tutorial inahusiana na kufunga maybe labda main switch. Kuna wengi, usicheke, kuna wengi ambao labda hawajui kufunga main switch, labda wengine tutorial ya kufunga labda change over switch ya automatic au manual. Kwa hiyo nimefurahi sana, kuna watu ambao wamenicheki wengi wengi sana, wanahitaji tutorial labda kufunga kitu fulani, na ninawauzia kwa gharama nafuu na wamefaidika. Hapa ninavyosikiliza wananisikia na wenyewe wanaenjoy sana, ana appreciate sana. Kwa hiyo pia ambao mnahitaji tutorial nauza kwa gharama nafuu, tutorial hizo ambazo zimecombine. Hapa tunafundishana short short, lakini madini yapo kwenye tutorial. So usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm kupitia channel yenu pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Tunasema kwamba yes, together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.